Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amepuuzilia mbali madai ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC kwamba kura ya maoni ya mpango wa BBI inaweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 14. Raila alisema hivi karibuni kundi litachaguliwa kushauriana na IEBC na kubuni gharama halisi ya kura ya maoni, akisema katika demokrasia zinazostawi ambazo zinafanya uchaguzi wa kawaida, gharama kwa kila mpiga kura ni kati ya shilingi 100 hadi 200.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Raila alisema Kenya ina taasisi muhimu kama vile vituo vya polisi, shule, ofisi za serikali za kitaifa na za kaunti, magari ya serikali pamoja na uimarishaji wa mfumo wa usafirishaji, na kwamba gharama ya kuandaa kura ya maoni itagharimu chini ya shilingi bilioni 2. Alisema watu wengi wanaweza kutumia fursa ya uchaguzi kupora rasilimali za umma, akishangaa ni kwa nini kura hiyo igharimu shilingi bilioni 14. Raila alisema masuala yaliyopendekezwa katika ripoti ya BBI ni kuhakikisha uchaguzi unaandaliwa kwa njia bora kuambatana na jinsi uandaliwe katika mataifa mengine ulimwenguni. Wakati huo huo, huko Naivasha, spika wa Seneti Ken Lusaka amefafanua kwamba kamati ya Seneti kuhusu haki na kamati ya sheria inachambua kwa kina ripoti ya BBI kabla ya kutoa msimamo wake.
Even if we are to go for a referendum, to move forward with consensus, between, say, the two houses, because if the National Assembly and the Senate have some same level of comfort, then it will be easier, because I know some of these things will come to the National Assembly, then eventually come to the Senate. So we want a situation where we are reading from the same script and we move together as Parliament.
Katika kaunti ya Lamu, katibu katika wizara ya usalama wa taifa Daktari Karanja Kibicho akiandamana na gavana Fahim Twaha wamejitokeza kuunga mkono mapendekezo ya BBI, wakisema mpango huo unakusudia kuboresha ustawi wa kijamii na kiuchumi pamoja na kisiasa nchini.
Tusiende kwa hii safari kama tumejifunga macho ya wanasiasa, na msiende kwa hii safari mkiwa kama wale watu wengine nasikia wakiambiwa ati my mind is made, don't confuse me with facts. Mimi tayari nishaamua. Usiamue kabla usome.
Pata 35% tusimamie vizuri, tutapiga hatua mbali sana inshallah. Matatizo mengi tutaweza kuyatatua na maendeleo mengi tutaweza kufanya makubwa makubwa na kwa haraka haraka.
Wakati huo huo, tume ya uwiano na utangamano wa taifa inataka wanasiasa kujadili ripoti ya BBI kwa busara bila kuchochea Wakenya. Tume hiyo iliyokuwa Murang'a inawataka Wakenya kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuchochea ghasia.
Eleza point zako bila kuchochea. Commission itaendelea kumonitor political rallies and social gatherings for hate speech ama wale wanachochea wengine kwa misingi ya kikabila.
Na hatimaye hapa Nairobi, kikundi cha vijana kinachojiita Youth for Kenya kimeapa kutounga mkono ripoti ya BBI kikidai inabagua baadhi ya jamii nchini.
For the conversation to continue, we must have somebody who is a youth in that steering committee.
From where we sit, we actually feel that as young people, there is a big meal that is BBI, and these smaller things that are being added are just sweeteners to help young people support a process and take people to a wedding. But we are not part and parcel. We are not the groom, and we are not even the bride, and we are not even eating rice in that particular wedding.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.